Kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu. Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nikutukuze wewe milele, nikutukuze wewe milele.
Naimba kwa furaha, nacheza kwa furaha, namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba,
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Uliye Mungu wetu milele, uliye Mungu wetu milele.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo, tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ya Jumamosi, Juma 31 mwaka C wa Kanisa, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya kutabarikiwa kwa kanisa kuu la Laterani. Kanisa hili lilijengwa na Mfalme Konstantino katika mlima Laterani huko Roma, Italia, mwaka wa 320 baada ya Kristo. Tuanze kwa kusikiliza Injili takatifu iliyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 2 aya 13 hadi aya 22. Pasaka ya Yahudi ilikuwa karibu, naye Yesu alikwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe. Akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila. Basi Wayahudi wakajibu wakamwambia, ni ishara gani utuonyeshayo kwamba unafanya haya? Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitasimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili lijengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Basi alipofufuka katika wafu, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa alisema hivi, wakaliamini lile andiko na ile neno alilonena Yesu. Neno la Bwana. Kama nilivyokwisha eleza katika utangulizi kuwa leo ni sikukuu ya kutobarikiwa kanisa kuu la Laterani huko Roma. Kadiri ya mapokeo toka karne ya 12, kanisa hilo lilibarikiwa tarehe ya leo. Mwanzoni sikukuu iliadhimishwa jijini Roma tu, lakini baadaye kutokana na heshima ya kanisa hilo kuu ambalo linaitwa mama na kichwa cha makanisa yote Katoliki na ya ulimwengu, sikukuu ilienezwa katika makanisa yote ya Katoliki kama alama ya umoja na heshima kwa Papa ambaye ndiye msimamizi wa makanisa yote. Kanisa ni nyumba ya sala, ni hekalu la Mungu. Hekalu ni mahali patakatifu ambapo Mungu hupokea sala na sadaka zetu. Pia hekalu ni mahali ambapo Mungu husikia sala na kujibu maombi yetu, kwa kuwa ni sehemu iliyowekwa wakfu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 56 aya ya 7. Mungu anawaambia Waisraeli kuwa hekalu ni nyumba yake ya sala ambapo dhabihu na sadaka za kuteketezwa hutolewa na kukubaliwa naye. Pia katika kitabu cha Nabii Hagai sura ya 1 aya 8, Mungu anawaagiza Waisraeli wamjengee hekalu ili apate kufurahi na kutukuzwa. Katika Injili ya leo, Yesu anasafisha hekalu ambalo ni nyumba ya sala baba yake. Makuhani wakuu na walimu wa sheria walibadili matumizi ya hekalu na kuwa sehemu ya biashara. Biashara hiyo iliwanufaisha makuhani tu. Ukisoma pia Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 21 aya 13, Yesu anawaambia makuhani kuwa imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Ukihusanisha na maisha yetu, tunamkosea Mungu tukiwa kanisani, kama vile kutumia simu, kupiga soga badala ya kusikiza neno la Mungu. Hali kadhalika hatuwajibiki ipasavyo katika kutunza na kuendeleza kanisa, mfano kutoa kidogo au kutotoa kabisa michango ya kuboresha kanisa ambayo ni nyumba ya Mungu. Hekalu ni nyumba ya Mungu, nasi tuifanye miili yetu hekalu la Mungu. Ukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 3 aya 16 hadi 17 na waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya 16, Mtume Paulo anaeleza kuwa miili yetu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Tufanye matendo ya huruma ili kuzuilisha hekalu wa Mungu ulio ndani yetu, mfano kuwasaidia yatima, maskini, kuwafariji wagonjwa na waliofungwa. Mara nyingi tumekuwa dhaifu tukichafua hekalu la Mungu na miili yetu, kama vile kushiriki katika ulevi, uchoyo, usengenyaji. Tufanye toba kujipatanisha na Mungu ili aweze kukaa nasi. Tuwe takatifu na tuishi kwa kumcha Mungu. Ukiwa huu ni mwezi wa marehemu, tuwaombee marehemu wote waliopo toharani ili wapate msamaha kwa Mungu na hatimaye wapate kibali cha kuingia na kukaa katika hekalu la Mungu, hekalu la milele huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Deogratias Nzunda, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, mwaka wa kwanza falsafa katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, jimbo la Bukoba.
Maishani mwangu. Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nitaviamsha vinanda, vinanda vya vinubi vyangu. Nikutukuze wewe milele, nikutukuze wewe milele.
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Ninaimba,
Namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunijalia rehema nyingi za ajabu maishani mwangu.
Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Malaika wote mbinguni, tazama wanakusifu wewe. Uliye Mungu wetu milele, uliye Mungu wetu milele.
Naimba kwa furaha, nacheza kwa